Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia, ikiwa ni ada ama kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Lengo tu ni kuhabarishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuombe pia usisahau kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa zaidi. Sasa tunaambiwa IDUMBA na Simba wafikia pazuri. Ni kwamba tu moja kati ya wachezaji hatari sana kutoka pale DRC Congo ameweza kufikia pazuri, anaitwa Fasika Idumba. Ameweza kufikia pazuri na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo kuna uwezekano wa kusajiliwa msimu unaokuja. Sasa Fasika amezaliwa mnamo Februari 28 mwaka 1999 hadi hivi sasa tunavyozungumza ana umri wa miaka 23. Sehemu yake ambapo amezaliwa ni DR Congo, akiwa nafasi anayocheza ni center back au sio, lakini pia ni mtoto kutoka pale Congo. Sasa kama Simba wakifanikiwa kumsajili basi itakuwa ni sehemu nzuri ambapo atakuwa wameongeza nguvu. Tunafahamu kwamba kuna wachezaji wengi wa Simba mikataba yao inaenda mwisho, akiwemo Joshua Onyango, Pasco Seja Luawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama endapo akiweza kusajiliwa basi mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo ndo taarifa hizo zilizopo kwamba Fasika Idumba mambo ni mazuri, sio mbaya sana, huenda ikawa akatua pale Msimbazi. Ni kwamba Simba na Cape Town City zimefikia makubaliano ya kwanza ya kuuziana beki wakati raia wa DR Congo Nathan Idumba Fasika. Uhamisho wa nyota huyo unakadiriwa kukamilika mwishoni mwa msimu huu ili kumpa nafasi Idumba amalize kuitumikia Cape Town City msimu huu. Kinachoendelea sasa ni makubaliano binafsi na benki hiyo huyu jamaa ya mshahara wake na Simba. Lakini mambo yakoje hivi ni kwamba Simba wakifanikiwa kumnasa Idumba watatengeneza pacha ya Inonga na Idumba ambapo wamewahi kucheza pamoja. Wamewahi kucheza pamoja. Unaona vitu kama hivyo bwana. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Kumbuka pia kuachia comment, fahamu na